Hodi humu ndani mimi ni Kalani wa Sense, hodi.
Yaani makalani ndo anakuja sasa hivi. Nimeenda kuwaomba kazi wameninyima, sasa hivi wanakuja kunihesabu. Ngoja nitoke nje. Huyo Kalani ndo yuko wapi?
Mimi ndiyo Kalani na hapa mimi nataka shirikiano yako.
Kalani wa kihindi. Leo nitaona mengi. Kwa hiyo unataka shirikiano yangu eh? Okay, twende sasa muhesabiji ni hesabu sasa.
Kabla sija kuhesabu naomba niletee maji ya kunywa. Au fanya hivi, kabla jaleta maji nioneshe mimi choo iko wapi. Na kabla jaonesha mimi choo nipe jina yako au fanya hivi, kabla janipa jina nioneshe sehemu ya kuweka chaji. Shikwambi yangu haina chaji lakini muhimu nioneshe choo iko wapi.
Kwa hiyo umetoka serikalini hujanya. Naita umechukuaje kishikwambi akini na chaji? Kwa hiyo walivyoninyima kazi wakakupa wewe na hizo ndevu kama simu ya mezani. Sema sawa, hebu niambie utanihesabu au utaendelea kunisimamisha kunikausha damu?
Yaani Tanzania sijui iko vipi nyingine mtu choyo choyo. Okay, sawa. Ehe, wewe naitwa nani?
Nalikumbuka basi, hebu subiri nije nikaangalie jina langu niliandika kwenye notebook.
Sasa huyu tu gani ajui jina lake? Nimekaa pa muda refu atoki ndani.
Na nimefanya tu makusudi, muhimu ni kucheleweshe. We Salumendela, nakuja natafuta jina langu.
Yaani na nyumba 100, hii ndo nyumba ya kwanza, hii shenzi nasumbua mimi.
Kwa bahati mbaya nimekosa jina langu.
Nasema nini wewe?
Yaani sina 80 wala 90, nimekosa jina langu.
Kweli bangi mbaya eh. Sawa, uko kwenye mahusiano eh?
Kabla sijakufungulia kwa upana mahusiano yangu, natumia kinywaji chochote?
Sasa mimi kinywaji ya kazi gani eh? Hebu nipe majibu eh. Mimi eti mimi wewe na mpenzi?
Nina mpenzi mmoja, lakini nikianza kukuelezea mahusiano yetu ilivyokuwa na makasiriko huwezi kuondoka sasa hivi. Ndio maana nimekuuliza unatumia kinywaji gani?
Kwa hiyo uko na pensi moja eh?
Hiyo pensi umeninunulia wewe ni mpenzi.
Bana, mimi sitaki jua historia yako eh. Swali lingine uko na kiwanja?
Hapo ndio ninacho kipo makaburini.
Uko na maana gani?
Nina eneo langu kabisa makaburini, kwa hiyo andika.
Haya, mbona makubwa eh? Kwa hiyo wewe uko na miliki smartphone?
Hapo kwenye smartphone sina, ila ninamiliki earphone zake. Tena sio earphone za smartphone, ni za iPhone. Zinagonga mziki hizo.
Kwa nini nilichagua nyumba ya kwanza? Okay, sawa babae, mimi maswali yangu yameisha, endelea na kazi yako.
Sasa mbona lile swali la una akili timamu hujaniuliza?
Mimi shakujazia nimeandika huna, kwa hiyo nikitulia nikimaliza nyumba zote wewe nitakujazia mwisho eh.
Yaani hata hujaniuliza tunaishi wangapi, sijui namiliki vitu vingapi humu ndani. Mbona hivyo hujaniuliza?
Usijali babae, mimi naondoka nitakujazia mbele ya safari.
Nya mshenzi, yani mmeninyima kazi alafu sasa hivi nakuja kunihesabu eti yeye unaitwa nani sijui nini, umekaa hapa kuweka ndevu kama uchafu wa sumaku. Na leo libaki kidogo ni kulambe kofi. Kaendelee huko na ukanijazie. Mshenzi.